Ambacho unatakiwa ufahamu kutoka nchini Nigeria, moja kati ya nchi ambayo ina vipaji vingi, wakiwemo wacheza mpira wa miguu nazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wakubwa, lakini pia sio upande huo tu, hata upande wa music wamekuwa na waimbaji wakubwa ambao pia wanawakilisha Afrika huko ulimwenguni na dunia kwa ujumla. Naomba nikukutanishe na moja kati ya kijana anayeunda kundi la P Square. Vijana hao wawili wote ni ndugu wa damu kutoka nchini Nigeria. Mmoja anaitwa Peter Okoye na mwingine anaitwa Paul Okoye. Kwa hiyo hawa ni vijana wawili ambao pia wanaunda kundi la muziki kutoka nchini Nigeria, yani P Square. So get to know ambacho unatakiwa kukifahamu mpaka sasa hivi ni kutoka kwa huyu hapa mkubwa anaitwa Paul Okoye. Of course ni mwimbaji kutoka Nigeria. Yeye ameamua kutupa dongo kwa wadada ambao wanafikiria labda kuvaa mawigi ya gharama, kuvaa vizuri ndio kuteka mwanaume. Lakini kwa upande wake yeye amesema wanawake ambao wanahangaika kwa kununua mawigi ya gharama, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kushare moja kati ya Insta story ya maneno ya caption ambayo ina maneno machache sana na ya kueleweka, na amesema yeye asilimia 99.9 ya wanaume wa kweli huwa hawajali unachovaa kichwani, yani yale mawigs, bali huangalia akili yako. So nikimnukuu Rude Boy anasemaje? Some of you all wanna live up in life with wigs. 99.9% of real men no sense waiting you put for head, but at least just have a brain. Kwa hiyo anasema baadhi ya watu au wanawake wanajaribu ku fake life, wanajaribu kutumia maisha yao kwa kuvaa mawigi ya gharama, lakini asilimia 99.9 ya wanaume wa kweli hawajisumbui na hayo mawigi ambao wanawake wanaweka kichwani, lakini kidogo wanaangalia kama kichwani zinasoma na mambo kama hayo, si ndio? So kwa upande wake anahisi inaweza kuwa ni dongo, labda kapigwa tukio. Unajua wasanii bwana wana mambo yao, anaweza kapigwa tukio, lakini mwisho wa siku akaona kama wanawake wote kidogo hawapo vizuri, yeah? Au ameamua tu kutoa ushauri and stuff like that. So hizi ni update za Kiswahili TV. Mimi nakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa. Wananiita Mr. Code 133 Morning himself.